Kuna wakati unatamani kufanya na mtu collabo, wasanii wadogo au wakongwe wenzako, unasema ah, nimemiss sana yani fulani tukaenda kwenye mic moja wimbo mmoja.
Mimi natamanigi kufanya kazi na TID kila siku, lakini TID mwenyewe sasa mgomvi sana. Mimi natamani kufanya naye rafiki yangu. Yeye rafiki yangu ndani dakika 2 mara ananizingua mshikaji wake, lakini namkubali, mimi nampenda sana TID.
Hivi hamjai kuwaga na project ya pamoja?
Tushafanya hapa. Tushafanya afa akanitoa.
Ilikuwaje by the way?
Ah, utamweza yule. Ana mood yule.
Kwa ngoma yako mpya na mashabiki unawaambiaje?
Kiukweli mimi nawashukuru mashabiki kwa sababu kiukweli mnanipa nafasi, sijui nisemeje, yani mnanipa nafasi kubwa sana. Yani nawashukuru, sina cha kuwalipa. Lakini light kama ningekuwa nina hela za kutosha, kwa kweli kwa kila shabiki yangu ningeweza hata kutoa hata shilingi 1,000 1,000 kwa kila mmoja. Asante tu. Nilikaituma kwa vyovyote kila mmoja apate hata 1,000 tu kama asante. Lakini sina uwezo huo, lakini nawapenda sana na nategemea sana support yenu kila siku kwa sababu mziki bado naudai. Haujanipatia chochote na nyinyi ndio mnaweza mkafanya mziki wangu ukafika pale mimi sehemu ambayo natakiwa kushiba sasa. Niseme jamani, miaka 20 hii sasa hivi wacha nipumzike mziki, nifanye mambo mengine, ibada na vitu vingine. Yeah.
By the way, ukishamaliza masuala ya muziki utakuja kupumzika kwenye masuala ya ibada na
Ibada, ibada tu. Hamna kingine. Ibada tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi namsujudia yeye basi.
Asante sana bro.
Asante, shukrani.
Tisha sana bro.
Shukrani.
Shukrani kwa time yako.
Shukrani.
Fresh fresh.